Nini wapendwa? Kama tai. Muulize jirani yako, umewahi kujiamini? Nilikuwa ninasoma, huwa ninapenda sana kusoma vitabu vingi vya dini mbalimbali na vya waandishi mbalimbali ambao wengine hata si hawajihusishi sana na dini, wana saikolojia, madaktari na kadhalika. Nikawa nasoma vitabu, wanasema moja kati ya vitu vinavyopotea kwa kasi sana duniani leo ni kujiamini. Ni kujiamini. Na ndio maana unaweza ukaona mtu anaweza akaacha kwaya. Nitolee tu mfano wa kwaya, maana ninajua hao watu wako vizuri, hawanaga kinyongo. Mtu anaweza akaacha kwaya. Kwa nini? Asema tulipokuwa zoezini walinicheka. Lakini ukimuuliza walikueleza kwa nini wanacheka, anasema nilipopita, tulipofika tu walikuwa wamenyamaza, lakini nilipoingia wakacheka. Kwa hiyo walikuwa wananicheka mimi. Hajiamini. Kwa hiyo kutokujiamini kumeongezeka sana, na kadri tunavyokwenda mbali watu wanapoteza kujiamini. Ndio maana unaweza ukaona hata kwenye ndoa, ndoa zinayumbayumba sana kwa sababu ya kutokujiamini. Eti baba ameenda tu kule kutembea tembea, amerudi saa hii anasema una uhakika uko unachiti? Ni kutokujiamini. Ndio maana unaona watu wanakagua simu mara kwa mara, anakagua simu. Nimeona mahali fulani mtu mmoja ameandika kwenye status yake akasema, ukiona mke wako ameanza kunenepa sana, mpe simu yako aipekue pekue kidogo, itamsaidia kupunguza mwili. Maana mtu atakutana na vitu vya kumpressurize kuhakikisha kwamba mwili unapungua. Kuto kujiamini ni shida ambayo imefanya watu hata wasifanye mambo makubwa. Na hata wengine, juzi nilikuwa nawaambia, hata wengine tunavaa kwa sababu watu wamesema. Ukivaa hivi mtu akwambia nguo gani hiyo umevaa, unaenda kubadilisha. Kutokujiamini. Nataka nikuletea habari njema jioni ya leo, nguvu ya kujiamini kama tai. Kitabu kile cha Isaya, nitakuwa na mafungu mawili. Nitasoma kitabu cha Isaya, baadaye nitamalizia na Yeremia. Isaya sura ya 40 na ule mstari wa 31. Isaya 40 na ule mstari wa 31. Kama umefika sema amina.
Amen.
Wengine Isaya wanaitafutia Agano Jipya. Isaya 40:31. Kama hujafika, sikiliza nisome kwa ajili yako. Neno la Mungu linasema, bali wao wamngojeao Bwana watapata nini? Nguvu mpya. Wao, kumbe tuko pamoja. Watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa nguvu wala hawatazimia. Tulia kidogo mahali hapo niseme maneno haya machache kabla tujaenda katika fungu la pili. Ni ukiniuliza mimi, si mtaaluma sana wa uchambuzi, lakini ukiniuliza ajenda kubwa kwenye hili fungu ni tai. Watapaa juu kwa mbawa zao kama tai na watapata nguvu mpya, baadaye watapanda juu kwa mbawa kama tai. Tai ni ndege na kuna siku nilizungumzia sifa chache za tai, na leo nataka nikuletee sifa tano zingine za huyu ndege tai kwa haraka haraka, ambazo hizi sifa zinapaswa kuwa ndizo sifa zetu wapambanaji wa maisha, wafanya biashara, wajasiriamali, waajiriwa, Wakristo wote. Hizi sifa tunapaswa tuwe nazo. Sifa ya kwanza ya tai, anapenda sana kupaa hadi mbali, mahali ambapo ndege wengine hawezi kufika, na kwenda mbali sana. Na anapokwenda mbali, anakwenda mbali ili kutazama mawindo kwa chini. Wale mnaokumbuka niliwaambia, tai anapopaa kwenda mbali, anatazama mawindo kwa chini. Hata kama ni tembo anamuona ni kama haka kabiblia mdogo kabisa, maana yuko mbali sana, yuko mbali sana, anapaa kwenda juu. Na waandishi wanasema kuna nyakati tai anajaribiwa kumparamia tembo amnyanyue, maana anakaona ni kadogo sana. Anakuja kwa kasi, anafika kumparamia, ndipo anagundua, oh, kumbe ni tembo. Yaani tai kuna wakati anajaribiwa hata nyumba yako akiitazama, anajaribiwa aje aikwapue, anaona ni kama kakaratasi. Akifika ndipo anakuta ni bonge la nyumba. Anapaa kwenda mbali, mahali ambapo ndege wengine hawawezi kufika. Niwatie moyo Wanairinga, katika maisha yetu nuia kwenda mahali ambapo wengine hawawezi kufikia. Ukiona kwenye maisha yako unafanya vitu ambavyo wote wanaweza kuvifanya, haujafanya chochote.
Kama kuna mtu amenisikia anasema amina. Naomba nirudie kidogo. Yaani kwenye maisha yako ukiona unafanya vitu ambavyo kila mtu anavifanya. Kama ni kilimo una ekari 2 kama wengine. Kama ni kufuga unafuga kuku 100 kama wengine. Haujafanya kitu ambacho wengine hawawezi kukifikia, bado hujafanya. Kwa hiyo tai anapenda kwenda mbali zaidi mahali ambako ndege wengine hawawezi kufika. Sifa ya pili, tai haogopi ukubwa wa mnyama as long as ameamua kumfanya kuwa kitoweo. Haogopi. Tena wakati fulani anamula akiwa anatembea. Akisema leo ninataka nimle huyu mbuzi, anamula huku anatembea. Nakuwa nakula nakula nakula, na tai anapoanzia kula ni jicho na tumbo. Hata Yeremia anasema katika ile siku ya mwisho, katika yale mapigo ambayo wanadamu watapigwa, wale ambao watakuwa wamejiungamanisha na mnyama, anasema kuna karamu ya ndege, wataitwa ndege kutoka katika kona nne za dunia, waje wale, na wale ndege wanaanza na jicho. Na wakishamla mnyama jicho lake, mnyama anapoteza dira, hawezi kwenda mbele, hawezi kurudi nyuma, anaanguka chini. Kwa hiyo tai wanaanza kumla. Tai haogopi ukubwa wa mnyama as long as amenuia. Ni kama nataka kuambia kanisa linalotaka kupiga hatua haliogopi ukubwa wa kitu. Niliwaambia juzi kwamba kuna wengine hata wametukimbia hapa Gangilonga kwa sababu ya ukubwa wa jengo. Wanasema hili kuja liishe. Tena kuna wengine wanatabiri kabisa, wanasema na uzee wangu huu kuja liishe, nitakuwa nilishakufa. Hivi mnahisi lina miaka mingapi mbele hili jengo? Ili nione kama naongea na watu wenye malengo kama tai. Mnahisi lina miaka mingapi mbele? Eh? Bro, sio 10. 5, Mama Ngilima 6. Hatuwezi kufikisha 6. Yaani kadri unavyolifanya liwe kubwa ndivyo unavyozidi kushindwa. Nimewahi kuwa mkulima, wale wakulima ambao umewahi kulima kwa mkono, unaenda shambani unaanza kusema hivi, kuja nitoke hapa nifike pale, nataka nikwambie ukianza kuhesabu hivyo hautafika mahali popote. Ukifika na kuanza kuangalia matuta mangapi, tena wako vizuri kunyonyesha mpini. Kule kwetu tunasema kunyonyesha mpini, anausimamia ule mpini, anaanza kuhesabu, anasema sasa hii ekari nzima ni mimi tu kweli? Hawezi kufika mahali popote. Hata mimi niwatie moyo, una nini kinachokuogopesha kwenye kanisa hili la Iringa mjini? Kitazame kwa jicho la tai. Tai anapenda kuona kila kitu ni kidogo kinawezekana, na hiyo formula itakusaidia sana kwenye maisha yako kwamba inawezekana. Kwa hiyo tai haogopi ukubwa wa kitu ili mradi amedhamiria. Lakini namba 3, tai hupenda kupaa peke yake kuliko kupaa wakiwa wengi. Tai anajiamini kupaa peke yake. Hata ninyi mniambie wenye miaka mingi kama akina Mzee Tumaini, tangu lini uliona kikosi cha tai wanapaa? Mimi mwenyewe sijawahi kuona tai wanapaa wakiwa kikosi. Wengi tunakwama kwenye maisha haya maana tumewekeza kwenye vikosi. Ndio wale kama ni mwimbaji anakupigia simu anasema wamefika hapo wangapi hapo kwenye zoezi? Ili yaani akisikia huko 10 na mwalimu yupo. Huyo amewekeza kwenye vikosi. Aliyewekeza kwenye nguvu zake, hata kama akiwa ni tena mwenyewe niwatie moyo, hata kama itatokea Jumatano umekuja ibadani hakuna mtu, hata mchungaji hayupo, as long as wewe umekuja, anza kuimba nyimbo na kumwabudu Mungu wa mbinguni. Mke nakumbuka tulikuwa tunafanya umishonari kule mahali ambapo hapakuwa na kanisa. Ziko sabato ambazo tulikuwa tunakwenda kuabudu sisi wawili, mimi na yeye tunaabudu. Yeye akisoma lesoni, mimi namtia moyo kusema amen, amen, amen. Anaendesha shule sabato, akimaliza anakaa na mimi naenda ninatoa hotuba, anasema amen, amen, ananitia moyo. Sasa kimbembe ni pale alipokuwa mjamzito na hawezi kumove, amebaki ndani, anatakiwa kwenda kanisani peke yake. Mzee, umewahi kwenda kuabudu peke yako kanisani? Unajua kuna watu mnasema mna imani kwa sababu mnaona nyomi ya watu hii. Lakini the time is coming ambapo unapaswa usimame peke yako. Yaani eti uko peke yako Elda Mwakamele, useme sasa ni muda wa walimu kwa walimu, tuombe. Somo letu la wiki hii. Baadaye useme sasa ni shule Sabato, ikumbuke kote. Baadaye useme somo la ukuziaji, somo la nchi za mbali. Ninaikumbuka siku moja ambapo uongozi wa serikali ya kijiji ulipiga marufuku kuabudu katika lile eneo, wakasema tukiona mtu amebeba Biblia anakwenda ibadani, sisi na yeye. Na mkuu wa kituo akatangaza akasema, kwa kweli sitaki fujo kwenye eneo hili, Eneo hili ni la Uislamu, tafadhali muheshimu dini mlioikuta. Tulikuwa tunaabudu shuleni tukafukuzwa, tukaomba kununua eneo wakakataa kutuuzia. Tena wakigundua ni Mkristo, hata kuchota maji ya uchote, maana maji ni ya Waislamu. Sasa tulichokifanya, nilikuwa na wanafunzi kadhaa, wanafunzi wale nawaamini sana, wapo wanaosimama hata wanapokuwa shuleni. Nilikuwa na wanafunzi watatu, tukasema tutaabudu, tukagawana. Wewe utashika somo la nchi za mbali, wewe ukuziaji, wewe utasoma lesoni. Tukawa tunaabudu huku tunatembea. Huyu anasoma fungu la kukariri, kwa maana jinsi watu wanadhani tunapiga misele, kumbe tuko ibadani. Hamjui kuabudu. Unapokuja tu ibadani hivi, viti vimeandaliwa, mashemasi wameandaa, na pianisti anakupigia kamziki, unamwona Yesu na Mungu unamwona kama shemeji yako tu wa kawaida. Kuna watu ibada wanaisotea. Tukaanza kuabudu shule Sabato, tunatembea, tunatembea, tunatembea. Tulipofika mwishoni shule Sabato imeisha, tukaanza kuabudu ibada kuu, tunakuja ninahubiri huku tunatembea barabarani. Hapo tena mtu anaambiwa njoo maombi ya Jumatano na viti vipo. Njoo siku ya Sabato, anasema je, mvua ikinyesha haujakutana na kipigo alichokutana nacho Sauli, Paulo. Ukikutana naye kamuulize Sauli, ibada yako ya kwanza uliabudu ukiwa wapi? Atakwambia barabarani. Alipokutana Yesu Kristo akapigwa. Biblia inasema akasema, huu nani wewe? Akasema ni mimi Yesu naye ni huyu. Barabarani. Afeti hapa mtu anakuambia tunateseka mno, jua kabisa na turubai hizi. Hapo sema unateseka. To me, I wish siku moja, yani siwepo hata turubai. Hii ni mara ya pili sasa nairudia kwa wale ambao mnakariri. Hata turubai zisiwepo kabisa, havipige mvua ya nguvu tuone wale ambao watabaki baadaye. Na mimi niendelee kuhubiri, vyombo vinyamaze, niendelee kuhubiri na mvua ikiwepo. Nilihudhuria mkutano wa mheshimiwa mmoja ambaye ninamhifadhi. Mvua ilinyesha, yeye ameshikiliwa mwavuli, wala hoi tuko hapo tu akisema deshi deshi oye, wote oye, na mvua inatandika. Wakati leo Yesu Kristo yuko mahali hapo, mtu anakuambia mimi hapo siendi, kuna jua. Mwambie jirani yako hujakutana na Mungu. Kwa hiyo tai sifa yake ya tatu, anapenda kupaa peke yake. Hataki kukatishwa tamaa. Maana mkiwa wengi kuna wakati watu wanakuambia tumechoka. Ndio maana unaweza ukatoka hapo watu wanajadiliana, hivi wewe ulielewa kweli ile ibada? Kama hujaelewa usinyamaze peke yako. Hivi wewe kweli unabarikiwa kweli kuabudu mahali pale? Sifa ya nne ya tai. Tai huwa hawali mizoga. Alo, nisikie vizuri. Tai huwa hawali nini jamani? Yaani tai anatamani auwe mnyama au auwe ndege, yeye mwenyewe amuue na ale. Sio akute kilichokufa alafu ale. Tai hawali mzoga. Sasa sikia vizuri. Kuna Wakristo ambao wanapenda sana mizoga. Jamani, makambi, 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 utasikia sasa, amen, makambi. Anatulia kama yupo. Makambi yakishafika anayasherekea azifu kuna mchango wake. Wale wanaopenda vya kuua, vya kuchinja hawataki. Mimi siongee habari zako, nakupa tu mfano wa kule nilikotoka. Watu wanaopenda mizoga. Natangaza jamani tununue viti, ndio ndio ndio. Anakuja anakalia na alisikia tangazo na hana kiti, yuko comfortable. Na hao ambao hawajachanga wanakaa vibaya, utamwona na binua binua somo likikolea unaona binua binua hivi. Amesema kwamba hiyo ni plastiki. Aliyechanga na uchungu na kiti. Hafanyi huo mchezo, hafanyi huo mchezo. Fuatilia hata kule majumbani mwenu, vitanda vingi vinavyovunjika vinavunjwa na watoto ambao hawajui gharama ya vitanda. Sisi watu wazima kuna wakati tunapeana tahadhari, wewe jigeuze tu kama huna akili, ukishusha chaga utatafuta mwenyewe. Ila vitoto utakuta tu vinadua juu ya kitanda. Wa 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 wa. Unajua baba yupo atarudisha. Na kutia moyo, epuka sana mizoga katika safari ya imani. Hakikisha unakipambania kitu. Wanaposema tumejenga, kuna fedha yako. Nisikilize hili, nairudia tena kwa mara ya pili. Hata kama ni senti moja, lakini kuna pesa yako. Usikubali kabisa kula vitu ambavyo ni mzoga. Sifa ya tano, ninapokimbia kwa haraka ili tuingie kwenye maombi. Sifa ya tano ya tai, tai hawajawahi kuamini tawi la mti hata siku moja. Ndege wengine hao wanajifanya kama hawana akili.
Akitua kwenye mti anasahau kwamba lile ni tawi na huwa linavunjika. Tai hajawahi kuamini tawi la mti. Akitua juu ya mti, nguvu kubwa anaiwekeza kwenye mbawa zake, kwamba sasa kwenye mkao huu hata tawi likivunjika mimi nitapaa. Lakini kuna ndege wengine tawi likivunjika anashuka nalo chini. Tai hayuko hivyo. Tawi linapovunjika, tai anaendelea kwenda juu. Kuna wakati Mungu anatupatia vimatawi ili tu rest. Tai ukimwona ametua kwenye tawi la mti au kwenye mti, anataka pumziko, anataka rest. Amepaa, amechoka, anataka rest, lakini hajawahi kuliamini tawi. Tuna Wakristo ambao wamejenga imani katika matawi. Matawi yakivunjika, na yeye amefanya nini jamani? Amevunjika. Utasikia anakuambia sabato hii sitakuja, sina nguo. Tawi lake ni nguo. Zikichakaa amekwisha na yeye haji. Anasema kambi la mwaka huu sitakuja, nimekosa sare ya kwaya. Tawi lake ni sare ya kwaya. Watu wengi tumetulia juu ya matawi, matawi ya mapato na kadhalika. Tukija hapa ibadani, unisikia Wakristo, kuna aina kama tatu za wanaoabudu. Aina ya kwanza, kuna wanaoabudu kwa tumaini lao kwa Mungu. Yaani ukimsikia anaimba ikumbuke kote, inatoka moyoni, maana anamwamini Mungu wa wapi jamani? Ila kuna waabudu namba mbili, wao wanaabudu kwa sababu ya vile vitu walivyonavyo. Ukimsikia anasema ikumbuke kote, ni kwa sababu amepiga chai na anajua baada ya hapo kuna pilau, kuna mchele, kuna wali, anakutana navyo. Lakini kama amekuja hana chakula alichokula na hana matazamio ya kula chakula, unamsikia hata kuimba. Yaani ndio wale ambao ukiwaambia jamani tuimbe kwa sauti, anasema linaongea tu kwa sababu nimekunywa chai. Imani yao iko juu ya chai. Na ndio maana nawakumbusha tena hii kwa mara nyingine. Ukipewa kuongoza shule Sabato, usilazimishe watu kusema furahini basi kama mmekunywa chai vile. Kuna watu wanakuja hapa kwa kweli wanajua wao wenyewe. Mwingine anasema kuna watu wamekuja hapa hawajapiga mswaki, wamepiga mswaki lakini hawajanywa chochote, hawajala. Kinywa kiko hivyo kuanzia asubuhi mpaka hotuba inaisha. Hali ni mbaya, na baada ya hapo hana pa kwenda kula, na vile upendo wa wengi umepoa. Sijajua mkuu wa shule Sabato umefikia wapi kwenye utaratibu. Ninaukumbushia, lisaidie kanisa waanze kula pamoja siku za Sabato. Ili mwelewe hilo, wazee wa kanisa, wazee wenzangu, fanyeni tafiti siku za ibada. Baada ya ibada, piteni kwenye vikorido humo, muangalie kuna watu ambao wanaketi kabisa wanatumaini na chakula, na kuna Wakristo wako chini ya magari wanakula. They are eating kabisa comfortably. Na habari ya kukaribishana imeshaisha siku hizi. Sielewi kilichoua roho ya kukaribishana ni nini. Si ni dharau kwa wakaribishwa, wanadharau sana unapowakaribisha. Maana kuna watu wengine ukimkomalia kumkaribisha anaanza kupiga hesabu kule kama sio ubwabwa. Ah, pilau. Halafu aje umemkomalia afanye akutane na kiazi na maji. Sasa kuna watu wanadharau. Alinikomalia kabisa. Kama nakumbuka kuna kipindi tumetoka kufunga ndoa ndo kahani nikamekorea, tukapanga kwenda kutembelea kwa mtu fulani ambaye tulikuwa na uhakika kabisa huyu mtu amechinja kuku, mambo yako vizuri. Sasa nikakutana na ndugu yangu mmoja mwenye karama ya ukaribisho, anasema msiende kule, yani njoni kwangu. Na kwa sababu tunaheshimiana na yeye ananizidi umri, by the way ni kaka yangu, akaniambia sikiliza mdogo wangu, kama kuna siku utakuwa umenikosea nikumpeleka shemeji yangu kule, mlete nyumbani kwangu. Nikasema kwa namna anavyotukomalia hivi, mambo yameiva kule. Tukaenda na mke wangu kwa furaha zote, tukakuta mezani vyombo vimefunikwa na sala ikafanyika vizuri kabisa. Kufunua hivi, kuna vipande viwili vya maboga. Kama kuna sasa kuna milo miwili ambayo sitaisahau. Kama kuna mlo ambao ulinipa wasiwasi sana kwamba hii ni starter au ndio tunakula, sikuelewa, lakini ni vipande viwili vya maboga mpaka leo ndio hivyo vilivyoishia. Lakini mtu wa Mungu amejikakamua na akasihi kabisa. Yule mtu, mke wangu anamfahamu vizuri. Yule mtu ana karama ya kukaribisha, anaweza kuambia alo, nakusihi usiniingize hasara. Ukienda unakutana kiazi na maji ya kunywa. I like those people. Ninabarikiwa sana na watu wa namna hiyo. Na mimi nyumbani kwetu niliwahi kutukuta. Niliwaambia mahali fulani tumetembelewa na ni dasi ni rasi. Huyu katibu tawala wa wilaya anaitwa ni Ni dasi ametutembelea kanisani kwetu, ni kanisa la kijijini porini kabisa. Sasa iliyokuja alivyotambulishwa tu baada ya kumaliza ibada, mpaka wazee wa kanisa wakamtawanyika, akabaki peke yake. Baba yangu mzazi ambaye hana cheo chochote kanisani akamfuata, akamwambia, mtu wa Mungu, karibu tukale nyumbani. Sisi vijana wake, hesabu za kwanza zikaanzia kwenye vyombo vya kulia. Sasa tunaenda kulia wapi? Kuna watu wananielewa nikisema hivi. Zile bakuli za plastiki ambazo kama umeweka mchuzi mpaka uweke kwa kona fulani hivi, maana zimetobolewa, ziliwekwa kwenye mkaa na mtoto pale zikatoboka. Sasa tukasema tu, baba anamkaribisha huyu kiongozi, anaenda kulia kwenye vyombo gani? Na yeye mtu wa Mungu ni mnyenyekevu, akabeba na wasaidizi wake wawili aliokuja nao, akasema twende. Tukaenda. Hatuna viti hata vya plastiki enda Mwakamele. Ni viti zile marimba, sijui kama Gen Z wanazielewa marimba. Marimba vile viti vya kukunja na kukunjua vile vya mbao. Ehe, hivyo ndivyo viko pale nyumbani. Tukafika na ninakijua chakula nilichokuwa ameandaa pale nyumbani, viazi na kisamvu cha maji, hakina viungo vyovyote. Tukafika, mama naye kwa tabasamu lote akanawisha watu wakanawa, chakula kikatengwa, viazi na kisamvu cha chukuchuku. Sijajua kama yule mkuu wa wilaya alikuwa anakula kwa yule rasi dasi kama alikuwa anakula kwa kututia moyo awali alimaanisha. Nilimwona kila kwa nguvu zote na akisisitiza kusema kwa kweli ninawashukuru sana kupika chukuchuku, vyakula vya mafuta vimetuchosha. Sema ni serious au anatutia moyo? Kilichonifanya niamini kwamba alikuwa serious sio kututia moyo ni pale tulipomaliza kisamvu ikabaki michuzi. Sijajua kama hiyo situation nimewahi kuipitia. Yaani mboga ni kidogo ila maji ni mengi. Sema amina kama umewahi kuwepo mahali hapo. Maji ni mengi sana. Kwa hiyo tumechota mboga zote zimeisha, ikabaki michuzi. Ndipo baba kwa kujitoa ili sionekane si baba mwenye nyumba, akasema dogo, fata mboga tena. Na ninajua na yeye anaelewa mboga imeisha. Na mimi nikachukua bakuli kwa uaminifu nikaenda. Aibu ya kwanza ikawa ni ile michuzi, nikaimwaga njiani. Nikaenda jikoni, nikamwambia mama, nimeijia mboga. Mama akasema, mwanangu, si unaona kabisa hata chungu hicho hapo hakuna mboga. Nikarudisha feedback, nikamwambia mzee, wamesema mboga imeisha. Yule dasi akasema, usiwe na wasiwasi, kaniletee ule mchuzi ulioenda nao tumalizie viazi. Mwambie jirani yako usithubutu kukutwa. Mchuzi niliumwaga nikawa ninaenda kupata mboga. Sasa nasema kaulete tena, ule hauna mafuta, ulete hata mimi mwenyewe nitakunywa. Mzee Bwana Dimba, ungefata au ungemwambiaje? Ungejikausha au ungefanya nini? Sikiliza nikwambie, usikubali katika maisha yako kuishi maisha ya kuamini vitu vinavyovunjika. Amini katika kile ambacho wewe unaamini. Nilikuwa nazungumzia katika ukarimu swala hilo, ndio nikagusia mahali hapo. Kama una roho ya ukaribishaji, bila kujali una nini, hata kama ni vijiko viwili vya wali, karibisha mtu, mshie naye baraka huo. Na habari njema ni kwamba Mungu huwa anaweka mkono wake mahali hapo, watu wanakula na wanabakiza. Kuna watu wanadhani kualika mtu mpaka mtengeneze vizuri, na hili nimelikuta hata kabla sijawa mchungaji. Tumeenda kutembelea kanisa fulani, niko na mchungaji, mimi nikiwa ni katibu wake, mchungaji wa mtaa. Tumefika, hatukuwapa taarifa, tumemaliza ibada kuu, wakatukaribisha kwa mzee wa kanisa kwenda kula. Tumefika, subiria nusu saa, chakula hakiji, saa moja chakula hakiji. Tunashangaa mbona wanahangaika, tunaona kuna vijana wanapita na kurudi, wanapita na kurudi, kumbe wanatumwa dukani, wameenda kununua mchele siku ya Sabato, wametumwa kununua sukari siku ya Sabato, wakanunua nyanya siku ya Sabato, wakaja wakaandaa wali hapo na chai mahali hapo na mboga zikaungwa. Baadaye wakatenga ule wali. Kumbe wali wenyewe wamenunua nusu kilo ya kwangu na mchungaji. Walipotenga ule wali, na kwa sababu macho hayana pazia, kuyarusha macho kule kwenye familia wanakokula, tukaona wanakula makande. Ndipo mchungaji akasema, mimi kwa kweli sitakula wali na macho yameona makande, ninaomba mniletee makande na mimi. Ndipo mume na mke wakaangalia, sasa mchungaji, unakulaga makande? Sema nakulaga. Ndipo wakaungama wakasema, tumeingia dhambi ya kununua siku ya Sabato tukijua hauwezi kula makande, kumbe unakula makande. Wakaumia kutoka moyoni. Kuna wakati vile unavyodhani kwamba ndivyo vya muhimu ndipo karibisha watu, kumbe wala they don't care.
Hicho ulicho nacho ndicho ambacho kinaweza kikafanyika kwa baraka. Nimalizia kwa kusema hivi, ukisikia ndege anaitwa tai anasifiwa, kuna vitu vingi sana anavyosifiwa tai, lakini kuna vitu viwili vya pekee sana anavyosifiwa tai. Kitu cha kwanza ambacho kinabeba sifa ya tai ni mbawa zake. Mbawa zake zilivyo imara, alivyo na uwezo wa kupaa kwenda mbali, hizo nimeshazielezea. Lakini kitu cha pili anachosifiwa tai ni macho yake. Macho ya tai inaaminika kwamba yana sifa kubwa mbili. Macho hayo ni microscope na macho hayo ni telescope. Sasa mimi sio mtaalamu sana hivyo vitu, kina Dr. Singo anajua darubini na hadubini sifa zake ni zipi. Microscope kazi yake ni kuvuta vitu, viumbe vidogo, wadudu wadogo walio karibu lakini hawaonekani kwa macho, na kuwakuza waonekane vizuri. Ndiyo kazi ya microscope. Wanavutwa, yani unaweza ukawa umeshika kikombe hivi, wewe ukadhani hakina wadudu, lakini microscope itavuta wale wadudu na kuwakuza waonekane. Kwa hiyo na ni tai, jicho lake lina sifa hiyo ya kwanza, lina uwezo wa kuvuta wadudu wadogo sana ambao wewe huwezi kuwaona, akawakuza na kuwaona. Lakini sifa ya pili ya jicho la tai ni telescope, liko kama telescope. Kazi ya telescope ni kuvuta vitu vilivyoko mbali vikubwa na kuvileta hapa vionekane vya kawaida. Kwa mfano, usiku ukiangalia nyota unaziona ni kama kakitu kadogo, lakini wataalamu wanasema kuna nyota kubwa kiasi kwamba hii dunia inaweza ikapita katikati yake ikiwa inakimbia bila kujigusa. Ni kuna nyota kubwa kuliko hata dunia yetu. Sasa telescope inavuta hivyo vitu, inavisogeza hapa, vinaonekana kwa uhalisia wake vilivyoko mbali. Kwa lugha nyingine, wanatheolojia wanasema hili jicho la tai ambalo lina sifa ya microscope na telescope ililipaswa liitwe ni jicho la kiroho. Ni jicho la kiroho peke yake ndio lina uwezo wa kuona visivyoonekana na vilivyoko mbali. Sasa sikiliza, kwa nini jicho la mwewe ni microscope? Humsaidia kukuza maadui walio karibu wasioonekana na kuwatambua. Wakati tunasoma kule chuoni Bugema, kuna mchungaji mmoja tulikuwa tunakula migahawani, wanafunzi mnajua hilo. Kuna mchungaji mmoja wakati sisi tukinawa, yeye alikuwa hanawi, anasema mimi sitanawa wakati wa kula. Anashika ndazi kwa mwishoni hivi, anakula anakula kakibai kadogo anatupa. Sisi tunanawa, anasema hamtanielewa, mtaelewa baadaye. Nikagundua yale maji yalikuwa ni machafu. Kuna wakati unadhani kwamba unanawa, kumbe ndipo unachafua. Anasema haya maji kuna siku nitawaonyesha. Akaja na hicho kifaa cha kupimia kuangalia wadudu ndani ya maji wanatembea. Alafu akaangalia kiganja chake, na bahati mbaya alikuwa anakula kwa kutumia kushoto. Yaani kuna watu dunia hiyo wanaishi technical. Sasa kwa nini unakula kwa kushoto? Anasema unajua huu mkono wa kushoto hauna kazi nyingi. Kuna watu hapo mkiambiwa mkono usiofaa kwa kulia mnasema ni wa kushoto, ndio haufai, kwa sababu una kazi moja tu mliowahi kuidharau. Lakini huu wa kulia una kazi nyingi sana. Utakutana huyu unasalimiana naye, huyu umesalimiana naye, aliyekuwa anafanya hivi umesalimiana naye, kila mmoja. Kwa hiyo kuja kwenda kula contamination za kutosha kwenye mkono wa kulia. Kwa hiyo jamaa akasema ngoja niwaonyeshe vilivyopo. Kwa kweli nataka nikwambie kuna vitu ambavyo bila kutumia microscope hauwezi kuona kama kuna wadudu, kuna bakteria, hauwezi kuelewa kuna maji tunakunywa, hatuwezi kuelewa kama yana hao wadudu. Kuna wakati tunatumia vikombe ambavyo tena, kuna wakati tunaishi kwa neema ya Mungu, hasa sisi tuliozaliwa kipindi kile cha zamani kidogo, ambapo mtoto alikuwa unamtuma maji, anakuja mkono umelowana mpaka hapa. Mnakumbuka hizo zama eh? Yaani mkono umezama mpaka hapa, na huo mkono ndio aliokuwa anafutia hivi. Nakuta mkono hapa umepigwa niru ya simenti kali, hapo umezama kwenye mtungi wa maji. Katika maisha ya kiroho, nisikilize mwana Iringa, unahitaji kuwa na jicho lenye uwezo wa microscope. Unapokuwa mahali ambapo unadhani kwamba uko salama, mwambie Bwana kupatie hilo jicho utazame mahali ambapo wewe ulidhani ni salama, akuonyeshe uharibifu, maadui walioko mahali pale. Yesu na Isaya alipokutana na Bwana anasema nalimuona Bwana. Amekaa miaka mingi kwenye ofisi ya kinabii hakuwahi kumuona Bwana. Tunahitaji tufunguliwe macho tuvione vitu vilivyofichika mahali pale. Kuna wakati wana kanisa tunaomba sana Mungu, tunamwambia nisaidie, waondoe maadui, fanya nini na nini. Sisi tunadhani maadui ni wale wanaotutukana, wanaotuchukia.
Kumbe huenda maadui zetu ni wale wale tunaocheka nao. Tunahitaji microscope. Mtu mmoja alisema, niliwahi kumwambia Mungu apukutishe maadui zangu wote, asema nikajikuta marafiki zangu wote wamekufa. Kumbe maana yake ni kwamba waliokuwa maadui zake ni wale marafiki zake. Lakini hili jicho la microscope kwa mwewe, kwa tai sorry, linamsaidia kukikuza kile kilichoonekana kama kukikuza kile ya sorry, naomba nirudie, linamsaidia kukikuza kile kisichoonekana na kukikuza na hatimaye kukifanya kuwa mawindo. Yaani anaweza kuwa amekaa hapo hajui kama kuna mawindo. Lile jicho ambalo lina uwezo wa microscope likamwonyesha hapo kuna mdudu anapita, akakuzwa na akatumiwa kama mawindo. Kuna wakati tunaishi kwa kudharau vitu tulivyo navyo, tunavidharau kabisa, kumbe ni mibaraka Mungu ametuzungushia. Hata hapo ukiwauliza watu wakina nani wamebarikiwa, atakwambia wenye magari, wenye majumba, wenye mapesa ndio wamebarikiwa, na yana vitu viko hapo vimemzunguka vidogo vidogo, lakini hajawahi kuviona kama ni baraka. Mhubiri mmoja anasema, ndio haujapewa gari, lakini umepewa uwezo wa kutembea bila kuugua. Huyu mwenye gari akitembea siku moja tu, unamwona analala ulimi nje, anasema nimechoka. Ndio haujapewa fedha, lakini una watoto. Yuko mtu ana fedha lakini hana watoto, ana mamilioni kabisa, anasema ningekuwa na mtoto angesoma India, angesoma China, angesoma Italy, lakini hana huyo mtoto. Wewe unaye huyo mtoto. Na kukumbusha jioni ya leo, jifunze kutazama baraka zilizo karibu na wewe. Bwana azikuze, azione. Unasema mimi kipato changu ni kidogo, lakini una mwaka mzima hujawahi kupelekwa hospitalini kulazwa. Huyu kila wiki mamilioni yanatembea, mamilioni yanatembea. Microscope ya kiroho inahitajika. Telescope kwa jicho la mwewe linamsaidia, humsaidia kuvivuta vitu na kuviweka karibu ili kujua namna ya kushughulika navyo. Kuna wakati unakaona kanyota kama kadogo, lakini kama ungekuwa na telescope ungeona jinsi ambavyo ni dude kubwa ambalo hata hii dunia ingepita katikati yake. Ndivyo hata Mungu anapokuwa mbali tunamuona mdogo. Kuna vitu tunaviona vidogo vidogo kama mazoea madogo, lakini baadaye vinaharibu familia. Na hivyo tungevivuta karibu kwa telescope, tungeona vilivyo dangerous kwa familia zetu. Tumevizoea tu kawaida. Unajua kuna nyakati wa Kristo huwa tunawahi kukumbuka baadaye. Ninapomalizia, mtu anakuambia unajua kwenye familia yangu nadhani kuna mapepo yameingia, watu wanaanguka majini. Lakini ukiangalia majini waliyafuga taratibu taratibu, lakini kwa sababu ni kitu kilikuwa mbali hawakukielewa. Waliyafuga bila kuelewa. Zile filamu walizokuwa wanaangalia, season walizokuwa wanaangalia, watoto wako pale wamekaa, wanaona watu wanachoma na visu kifuani, watu wanakufa, damu zinamwagika, mapepo yanashangilia. Ninyi mnasema ni filamu, kumbe mnafuga majini katika nyumba bila kuelewa. Ni swala la huzuni kukuta kwamba kwa Mwadventista wa Sabato, Mwadventista wa Sabato anaweza akamweka mtoto wake kwenye darasa la kuua na asielewe kwamba amemweka kwenye darasa la kuua. Watu wanapigana, huyo anapiga kisu, anapiga risasi, na ameweka uniti za umeme yeye mwenyewe, na televisheni inatumia umeme, amenunua kingamuzi cha Azam yeye mwenyewe ili kuua watoto wake. Kama kuna anayesikia anasema amina. Tunahitaji telescope iyavuta ya matatizo kwamba miaka kadhaa baadaye tutakuwaje. Yako matatizo tuna create bila kuelewa. Bwana ametubariki, wengine tuna fedha, tunao wafanyakazi wa ndani, watoto wetu wanalala mpaka saa 2, mpaka saa 1. Wafanyakazi wa ndani wanaamka saa 11 alfajiri, wanaamka saa 10 alfajiri, wanafanya kazi. Tunafuga majambazi katika familia bila kuelewa. Na unawaambia wanangu laleni, niliteseka sana mzazi wenu, sitaki mteseke kama mimi. Kumbe unaandaa mateso baadaye bila kuelewa. Bila kuelewa. Watakuwa hivyo, wanaamka saa 2, wanaamka saa 2, na baada ya kuolewa ndo hivyo, au baada ya kuoa ndo hivyo, wanalala mpaka muda huo bila kuelewa. Tunahitaji telescope ya kiroho tuone matatizo tuliyoyatengeneza sisi wenyewe. Mwisho, jicho la mwewe, jicho la tai linamsaidia kuvileta vitu katika uhalisia wake, hasa vile vilivyo mbali vinaletwa katika uhalisia. Umewahi kuishi katika ulimwengu wa maisha ambayo unahisi kila kitu kiko mbali na wewe? Hauoni msaada wote, hauoni rafiki wa kukusaidia, hauoni jirani wa kukusaidia, kila kitu kiko mbali.
Hapo ndipo mwewe akifika hapo, anatumia jicho lake kama telescope, anavuta vitu vyote vinakuwa karibu. Ninakutia moyo nikiunganisha na kitabu cha Yeremia 12 mstari wa 5, tunapoingia kwenye kuomba. Biblia inasema Yeremia 12:5, ikiwa umepiga mbio pamoja na hao waendao kwa miguu, nao wamekuchosha, basi wawezaje kushindana na farasi? Na ujapokuwa katika nchi ya amani na usalama, lakini utafanyaje hapo katika kiburi cha Yordani? Tuko katika nchi ya amani Tanzania, ambayo tunakuja kusali bila shida kabisa. Tunasali na maaskari tunao humu, lakini kuna siku tutakuja kanisani tutakuta maaskari wamesimama milangoni. Anaambia mwenye imani ndiye aingie tuone. Hapo ndipo utaona kina Makamela wanakuambia roho ya nabii nasema msiharakishe mateso, kwa turudi rudi nyumbani. Kama umekimbia na waendao kwa miguu nao wamekuchosha, utafanyaje katika kijito cha Yordani? Sijaenda nchi nyingi sana, lakini huwa ninatoa mfano wa hizi nchi ambazo nimewahi kufanya mikutano: Burundi, Rwanda na Kongo. Na hata Kongo ni juzi juzi nilikuwa kule. Ukiwakuta wanaabudu naelewa kabisa wanamwabudu Mungu anayemjua. Lakini kuna nyakati wanaabudu wamezungukwa na maaskari. Hawana uhakika kama watatoka kanisani wakiwa salama. Kule Ulaya makanisa yameanza kuboresha ili kuwavuta watu waje kanisani, wamefunga skrini za mpira. Wanasema jamani, jitahidi sana kwa sabato hii tutakuwa na mechi moja tutakuwa tunaangalia hapo. Wakati siku tunasema mpira ni dhambi, kule wamefunga skrini za kuvuta washiriki waingie. Wakati amani inapozidi, tunamuona Mungu amekuwa mbali. Hivi nakumbuka hata wewe nyumbani amani ikizidizidi, unaona hata maombi yanavyopotea. Maombi yanapotea kabisa. Saa 11 inagonga, oya ni muda wa maombi, pumzika kidogo kidogo, mnakumbatiana tu. Lakini wakati mmekoromeana, kila mmoja amegeuka magharibi na kusini, mnakuwa Wakristo. Saa 11 utasikia mapya ni mapenzi hayo. Sio kwa sababu ni mwenye imani, kule hapakaliki, ndani mambo ni magumu. Tusisubirie kumjua Bwana wakati hali ikiwa mbaya. Tumjue Bwana hata katika nyakati tukiwa na amani. Huyo ndiye ndege anaitwa tai, nguvu ya kujiamini kama tai. Wito wangu jioni ya leo ni huu. Wewe uliyeketi mahali hapo, umeitwa peke yako kanisani. Hata kama uko mume na mke, tunaishi pamoja kama mume na mke kwa njia ya mwili. Inapofika hatua ya kupambania wokovu, hapa hatuko wawili tena. Usiseme, oh, unajua mume wangu aliniambia hivi na hivi, kwa hiyo mimi nikafanya hivi. Katika masuala ya kiroho hakuna cha mume na mke. Biblia inasema kila mmoja ataubeba msalaba wake mwenyewe. Simama peke yako. Na najua huenda wewe ndio maana umesajiliwa kwenye kwaya mwaka huu. Mungu anataka uokoe kwaya hii. Usikubali wanapiga mizaa kwenye zoezi. Wamekuja kwenye zoezi. Nashangaa mwalimu anambia, "Oya, oya, njoo tuongoze kwa tufungue." Mimi naanza kwa mzaa. Roho ya unabii nasema zilipaswa quotation zisomwe mahali pale, watu wasikilize quotation, wamwalike Roho wa Mungu ashuke mahali pale. Watu waimbe katika roho na kweli. Wanasema Mungu, nimepoteza kujiamini. Kuna nyakati hata nikiwatazama majirani ni kama wananicheka. Kuna nyakati nikilitazama hata kanisa washiriki wenzangu ni kama wamenicheka kwa sababu ya mapito niliyoyapita. Kuna wakati nimepoteza hata confidence ya kwenda kazini, ni kama watu hawaniamini tena. Wengine mmeandago madeni, mumedhulumu, mmetapeli watu, hata umepoteza matumaini tena. Nataka nikwambie hicho hakitoshi kukuondolea matumaini yako. Jiamini katika Yesu Kristo, bado anakuhitaji wewe kama wewe. Jioni ya leo nataka niombe na watu wanaosema, Bwana, ninauhitaji ujasiri. Miaka ya nyuma nilikuwa na uwezo wa kuimba, nilikuwa na uwezo wa kuomba, nilikuwa na uwezo wa kuhubiri, nilikuwa na uwezo wa kwenda nyumba kwa nyumba. Leo hata kubeba Biblia kwenda nyumba kwa nyumba inahitaji ujasiri. Kwenda nyumba kwa nyumba inahitaji ujasiri. Na ukienda kule ndipo utaelewa kwamba you are the powerful person kuliko wengine wanaodhani. Kama ndio tumaini lako na ndio ombi lako kwamba nipe ujasiri, mambo niliyoyaona kama yanatisha, nipe jicho la kuyaona ni ya kawaida kwa msaada wa jicho lako. Kama ndio ombi lako, hebu simame pamoja nami.
Mwendo gani nyumbani? Hilo ombi huo wimbo utatuongoza katika ombi ambalo kwa leo nitaomba Elda Mwambopo atakuja atatuweka mikononi mwa Bwana. Kwa kweli kama kuna jambo ambalo umekuja nalo kwenye maombi ya leo, umekuja kumwambia Bwana. Na wengine huenda umekuwa kwenye maombi ya kufunga, umefunga na kuomba leo, mnamwambia Bwana jambo fulani na unalo jioni ya leo natamani kumwambia Bwana. Nitakuomba utakuwa unajiongea hapa mbele tunapoimba wimbo Umwendo Gani Nyumbani. Imba kwa kutafakari na imba kwa kufikiria.
Mwendo gani nyumbani, mlinzi
Wale waliokuja na wana maombi maalum katika jioni ya leo, tutasogea mahali hapa mbele tunapoingia katika maombi.
sasa maisha macheo
Karibu.
usihuzunike tena, bali mwendo hata ushike ufanye ule
Na
tena niliuliza nchi yote
ikajibu sasa mwendo watimika milele.
karibu, usihuzunike tena, ishara kuu zasonga na viumbe vyangojea sauti ya Bwana.
Pianisti utatulia tunapoimba beti la mwisho la 4.
Sio mbali na nyumbani, ishara tamu njiani, na tupoza roho nalo lafuta machozi. Usihuzunike tena, kitambo tu takutana wenye furaha kamili nyumbani mwa Baba.
Mtumishi wa Mungu anapokwenda kuomba, niwaambie wapendwa, dunia ya leo hakuna kingine inachokitafuta isipokuwa ni kutukatisha tamaa na kutudhalilisha. Nami nikutie moyo, jipe nguvu katika Yesu Kristo. Pengine umedhalilishwa na majirani, umedhalilishwa na mwenzi wako, amekuacha uchi kabisa katika jamii. Hata una confidence tena ya kuongea na wamama wenzako, una confidence ya kuongea na wababa wenzako. Jipe nguvu katika Kristo, ujiamini kama tai. Wengine wamedhalilishwa, hata uwezo wa kusimama kama viongozi kazini wameshindwa, wamedharauliwa kabisa. Lakini nataka nikwambie, hakuna siku kibali cha mtu kitaondolewa na mtu mwenzake. Bwana anatusimamia, usikate tamaa. Wengine tuko mahali hapa, dhambi zetu, maovu yetu tuliyoyafanya yanajulikana, ni kama tuko uchi mbele za kanisa. Hata tunaposimama kujitoa wanasema ehe, huenda ameenda kuungama ile dhambi. Sikiliza nikwambie, jiamini kama tai, Bwana bado yuko upande wako. Na kama ndio tumaini lako, natoa tena wito mwingine, tushuke magotini kwa wale tunaoweza, na Mzee Mwambopo atatuongoza kutuweka mikononi mwa Bwana.
Ikiwa siku ya ibada ya maombi ya Jumatano, kila mmoja wetu apate nafasi ya kuweza kumlilia Mwenyezi Mungu. Pata nafasi ya kumlilia Mwenyezi Mungu ndani ya dakika moja, ndipo tupate ombi la jumla.
Tuombe. Mpendwa Baba yetu na Mungu unayeishi palipoinuka juu mbinguni, tunakushukuru sana jioni hii ya leo. Asante Baba kwa ajili ya kanisa lako hapa Iringa mjini, kwa kusanyiko ambalo jioni ya leo tumepata kibali cha kukaribia na kushiriki mbaraka wa neno lako ambalo jioni ya leo limetutia moyo kwa namna ya pekee sana, ambayo limetutia nguvu kwa namna ya pekee sana, ambalo limetusogeza karibu nawe, limetujaza tumaini na imani katika maisha haya tunapoendelea kukutumikia katika dunia hii. Asante Kristo kwa kuwaleta vijana wadogo, vijana na watu wazima katika kanisa lako siku hii kwa wingi kiasi hiki. Tunakushukuru Baba kwa ajili ya ibada za kanisa hili na hata watu wako wakajali kiasi hiki kuacha shughuli zao katikati ya mji kama hii, kuacha mipango yao, kuacha ofisi zao, na hata Baba wakajiongea mbele zako na kuja kusikia neno lako kupitia kwa mtumishi wako Mchungaji Bihene ambaye Kristo umemtumia jioni hii ya leo kwa namna ya pekee ambayo mioyo yetu kweli imekutana pamoja nawe. Na hivi tunaomba msamaha kwa kadiri tulivyotenda kinyume na mapenzi yako tangu tulipotoka ibada iliyopita na hata leo pale tulipojikwaa mbele zako, katusamehe sana na katukubali na kutusafisha na kututakasa, ili kwa hakika tukaendelee kukubalika mbele za mbingu. Tunakushukuru sana kwa ajili ya somo la jioni ya leo, na somo hili Kristo tunakushukuru kwa sababu limeonyesha uhalisia wa kanisa la Iringa mjini kwa maono makubwa ambayo wamekuwa nayo kwa ujenzi wa jengo hili kwa.